Naongeaga.
Leo nimekutana na mashine ya kuongea hapa, madini yote yamekwisha. Lakini mimi nitasimama kwenye upande wa mashabiki ambao sisi ni wachezaji wa 12, na mimi nilipata bahati ya kusafiri na timu ya taifa kwenda Kongo
Juzi.
juzi. Nimeona nyomi, lakini pia nimeona shangwe lilivyokuwa linapigwa. Yaani mpira tunacheza sisi, lakini shangwe linalotoka ni kwa mashabiki wa Kongo. Mpaka kuna muda nikawa nahisi labda wanatushangilia sisi, lakini ni wanashangilia timu yao mwanzo mwisho. Wale jamaa wanacheza ngoma, wanakata viuno muda wote. Mpira moto tunapeleka sisi, lakini shangwe wanalipiga wao. Kwa hiyo kuna vitu mimi nilijifunza kama shabiki, lakini pia nilivyochunguza, sio mashabiki au watu wa pale Kinshasa ndio walikuwepo pale. Ni kwamba nchi nzima mashabiki walisafiri kwenda kuujaza ule uwanja. Kuna tamaduni hapa kwetu, mechi za Stars za timu ya taifa zimekuwa zikihudhuriwa na Pwani na Dar es Salaam. Watu wa mikoani wamekuwa sio wahudhuriaji wazuri sana, japokuwa sina takwimu, lakini ukilinganisha na mechi labda inapigwa tarehe 19 Simba na Yanga, kuna kosta zinakuwa nyingi zinapita. Kile ni kiashiria kwamba umuhimu wa ule mchezo ndio umewaleta wale watu. Lakini inapocheza timu ya taifa ni ngumu kuona kosta zinapita kwa kiasi kile kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki ambao hawapo Dar es Salaam, wa mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha, Morogoro, ni muda wao na wao wakuja kuisupport timu ya taifa. Kiingilio kimewekwa rafiki kabisa kabisa. Yaani kwa sisi ambao tunakwenda uwanjani, mimi huwa nakaa VIPB. Kukuta kiingilio kwenye ligi 5,000 VIP. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini niliingia pale, lakini kama taifa, timu yetu ya taifa, viongozi wetu wameliangalia hili, wameshusha kiingilio mpaka 5,000 pale VIP. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuujaza ule uwanja. Litakuwa ni jambo la furaha kwa wachezaji wetu, lakini litakuwa ni deni kubwa kwa wachezaji wetu kama wakiingia pale uwanjani wakatukuta sisi tumewasha tochi, japokuwa mchana, lakini zitawashwa hivyo hivyo kwa sababu Kongo ulikuwa mchana wakawasha tochi. Sasa na sisi hiyo saa 10 tochi zitawaka za simu, wachezaji wataangalia ni full house. Ni lazima watakuwa na deni kwenye mioyo yao, ni lazima watapambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 ambazo ni muhimu sana. Ili kundi tutatengeneza ugumu sisi mashabiki, lakini ili kundi tunaweza tukatengeneza urahisi sisi mashabiki. Kama tukiamua kuungana tukajaa, tukaisupport timu ikapata pointi 3, Morocco lazima twende.
Inshallah.
Lakini kama tukileta unyonge, tusitegemee wachezaji wao watakuwa na mioyo ya chuma kwamba watapambana, wakati sisi mashabiki tumeshindwa kwenda kufanya kazi ambayo ni rahisi zaidi kuliko ya wachezaji wanaoifanya ndani. Kwa hiyo mimi nategemea uwanja ule utajaa, na waomba mashabiki popote mlipo, pasipo kuangalia timu zetu, siku hiyo tunaungana kwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja, tunavaa jezi ya blue, tunakwenda kuisupport timu yetu. Naamini kabisa tutakwenda kushinda mchezo bila wasiwasi wowote. Tumekuwa tukiomba mara nyingi uwanja ule unakuwa ni mdogo wa Mkapa, tunaomba uwanja mkubwa zaidi. Sasa viongozi watatuongezaje uwanja bila kujaza kwenye timu za taifa? Kipimo cha uwanja kinakuja kwenye timu ya taifa, kwa sababu hata ule ni uwanja wa taifa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuujaze uwanja wa Mkapa mpaka uwe mdogo. Ukishakuwa mdogo, tutaomba baadaye watuongezee uwanja mkubwa zaidi ya ule, kama tukiweza kujaza kwenye michezo yetu ya timu ya taifa Tanzania. Mimi ndio hayo.
Umesema vizuri. Hujasema Kongo walitusema
Kongo walikuwa wanatufanyia fimbo. Fimbo, fimbo.
fimbo eh?
Sasa zile fimbo ziwarudie.
Inshallah.
Wao walitupiga fimbo moja, lakini sisi naamini kabisa Kongo wanatufahamu sisi tulivyo, kama tukiamua.
Tanzania, wanatufahamu. Kongo wanatuogopa, wana hofu. Goli lenyewe lile ni goli nahisi kama goli la babu, kwa sababu sio goli la jitihada kweli kweli.
La hivyo hivyo.
Wenyewe wameshaona kama Tanzania sisi mpira wetu uko juu kuliko Kongo, japo wao wana wachezaji wengi kutoka nje. Sisi tunategemea vijana wetu hawa hawa ambao wanacheza ligi yetu na wengine ambao wanacheza nje, lakini sisi tuna mpira kuliko Kongo, na hapa tutakwenda kuwapelekea moto na vibe nategemea litakuwa kubwa kutokana na Watanzania wakiamua, huwa hatushindwi jambo. Kwa hiyo mimi nadhani tunakwenda kushinda bila wasiwasi. Mashabiki tujitokeze, tuache kudanganyana mtaani, tuikubali timu yetu ya taifa. Hii ndo timu yetu. Mambo mengine yatafuata baadaye.
Inawezekana kuna wanaouliza kwamba kwa nini mechi iko kesho saa 10 jioni. Kesho ni sikukuu. Kesho kutwa eh? Ishara nini?
Ndimo njoo malizie bwana.
Ndipo njoo malizie. Tunataka ndivyo.